Wallahi, wajua mambo mengine si kwamba tuopanga wewe.
Naam.
Wajua kila kitu alhamdulillah lazima uamini kwa kila jambo la pangwa na Mungu na vitu vishaandikwa, unaona?
Mhm. Ndio.
Na mara nyingine ni juhudi yako, lakini pia la msingi zaidi si kwa juhudi tu, bali pia Mungu hutizama yale matendo mnayofanya na vitu kama hizo.
Mhm. Mhm.
Alhamdulillah, katika masala ya miaka 18 mpaka sasa hivi nimekuwa niko sana katika utafiti na kutizama kumfahamu mwanadamu na fikra yake na tabia yake.
Ndio. Mhm.
Ndo kupitia vitabu 2000, kusolve case over 10,000, kuandika vitabu zaidi ya 5 na kutembea East Africa, Middle East na mpaka kupokea award ya kwanza 2019 Oman Muscat kwa kupeana suluhisho katika jamii na masuala ya kibiashara.
Mhm. Mhm.
Na alhamdulillah ukitizama hata IQRA tulipokuwa tulioko na sasa hivi tunapokwenda, alhamdulillah kuna tofauti kubwa sana.
Mashallah. Kweli.
So hivi vote pia vinaonekana. Kwa hivyo unuliwa simu tu ambao bana, sikiliza, sisi tumeona kazi yako na tuona tutaka tukae tukupeleke Amerika tuone vipi mweza kuwa na fikra pana zaidi ya vipi kuamiliana na watu tofauti tofauti.
Mhm. Mhm. Ndio.
Theme mwenyewe inaitwa Freedom of Religion and Interfaith Dialogue.
Mhm.
Wajua shida kubwa nimeona katika jamii yetu, nikikwambia guarantee leo kuna watu hawawezi kukaa na watu na ni watu wamesoma.
Mhm.
Kabisa.
Kabisa.
Leo kujadiliana lipi lilokuwa na haki, kwa sababu Mungu anasema hatu burhanakum, leteni vitabu vyenu. Katika hoja sisi tukae, okay, wewe wasema Kasim, wewe uko dini fulani, fikra yako imetoka na wapi? Hebu tukae tuzungumze, tufahamikiane. Na huu ndio Uislamu wenyewe,
Mhm.
Kabisa.
kwa sababu tuweze kukaa tukajadiliana tukafahamikiana, wewe wafikiria nini na wewe hii hoja yako umeitoa wapi? Tutakapokaa namna hiyo, ndio maana pale sasa tunaweza pata suluhisho, na ile kimya ndio inapokuja.
Mhm.
Wajua hii kihistoria, kulikuwa na kikao Nesaya Egypt miaka mingi nyuma, wakakusanya mabishop 250.
Mhm.
Lengo ya kukusanya katika hichi kikundi cha Nesaya ilikuwa ni kujadiliana, bwana, tuwe na kitu kimoja sisi.
Kabisa.
Sijui kama naelewa.
Ndio.
Kwa sababu pale kulikuwa na mgawanyiko mkubwa. Kuna wanaosema bwana, Nabii Isa bwana ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Kuna wanaosema bwana ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Kuna wanaosema bwana kuna utatu mtakatifu.
Mhm.
Kabisa.
Hivyo vitu vitatu. Sasa sote sisi kila mmoja kitabu ni hichi kimoja, lakini sisi tunajadiliana na kila mmoja na fikra yake. Kwa hivyo tuweza kukaa pamoja tukajadiliana. Kisha la msingi zaidi ambao ni kubwa kuliko hilo, vitabu vilioko katika Ukristo vilikuwa ni 100. Vitabu vilikuwa 100.
Ndio.
Lakini hivi vitabu 100 ukitizama katika Orthodox Ethiopian Bible inapatikana vitabu 88.
Mhm.
Unaelewa vizuri? Ukienda kwa mtu aliyeitwa Mkatholiki ana kitabu chake, Biblia ni ile ile, lakini kitabu chake bado kina consist ya vitabu 72. Protestant ana kitabu chake bado Biblia ile ile, lakini vitabu vao ni 66.
Ndio.
Na bado kuna vitabu ambavyo vilikataliwa ambavyo viko katika museum, kama vitabu inaitwa Gospel ya Barnabas. Hawa watu kukaa kutaka kujadiliana sasa tufanye vipi, kwa sababu sasa sisi tuko dini moja, vitabu tofauti, huyu ana vitabu vingapi, huyu ana vingapi, bado tukubaliana, concepts ziko tofauti, notions ziko tofauti. Sasa sisi tuweza kaa vipi tuzungumze? Hiyo ndo ajenda ya kwanza wao kukusanyika. Sasa swala kwa Uislamu, wangapi washakaa kikao wakajadiliana, bana wewe wasemaje, mimi ni nani, wewe ni nani, wewe ni nani, na tukae tuzungumze tuone aliyoko sawa nani. Sasa hii ndo interfaith dialogue. Si lazima iwe mtajadiliana kwa kuwa katika mimi ni dini tofauti na wewe mwingine. Tuweza kuwa tuko katika dini moja na bado tukajadiliana kujua, sasa wewe wasema hili ndio sawa, hoja yako iko wapi?
Kabisa.
Sasa mafundisho yote yalikuwa yamezingatiwa katika hapa. Tumekwenda dini 13.
Mhm.
Nchi kila mmoja representative moja moja 30. Lakini sasa ikiwa huna elimu, mimi nakwambia Abu, waweza ukakaa pale na ukalala na ukaondoka hujafahamu kitu.
Dini 13, dini 13 inanishangaza.
13.
Sasa wewe washangaa dini 13, mimi nitakupata jambo dogo ushangae zaidi sana.
Sasa unajua tunajua. Ehe.
Wajua Protestant tu katika Ukristo kuna dhehebu 45,000.
Lakini dini moja hiyo.
Sasa lakini sasa wao hawakubaliani kama dini moja.
Mm.
Dini umbrella.
Ndio.
Lakini mimi na wewe hatuwezi kukaa tukasikilizana tukasema hii ni dini moja.
Kwa sababu hata vitabu tofauti.
Sijui kama anaelewa hapo.
Vizuri nakuelewa dokta.
Wewe ndio utahesabu hivyo.
Ehe.
Ni mfano nitakupatia leo.
Okay.
Leo kuna Msuni, kuna Mshia.
Mhm.
Msuni ukimweka na Mshia hawawezi kukaa pamoja wakakubaliana jambo hata moja.
Kabisa.
Wote bado wako katika Uislamu. Na wote wajiita Uislamu.
Mhm.
Lakini sasa kile kikao mwajadiliana nini? Hoja zenu zatoka wapi? Vitabu vyenu ni vipi? So kuna mambo mingi ya kuwasoma. Sasa wewe ukiona 13, mimi ninakuja kuyaona ya ajabu zaidi.
Mhm.
Haya 13 si kitu cha.
Ehe.
Mimi ninakuja kujua ka kuna dini inaitwa Bahai. Maisha yangu sijai kuisikia.
Bahai.
Bahai ni dini yatokana na Uislamu, lakini sio Waislamu wao.
Mhm.
Wao hawajitambui, watokana na Uislamu, lakini wao hawajitambui Waislamu.
Mhm.
Anasema hoja yao kubwa.
Mhm.
Hasa sisi katika dini yetu kuna hatma ambiyai kwamba sasa sisi mtume wetu ndo mwisho wa manabii tu, wamefunga, lakini hakuna mahali kumetajwa kwamba huu ndo mwisho wa mitume.
Mwisho kabisa.
Mhm.
Ushanifahamu? Kwa hivyo hoja yao utume uendelea.
Mhm.
Kabisa.
Kuna hoja ya watu katika Uislamu wanajiita Ahmadiyya,
Mhm.
wanaamini kwamba mtume wa mwisho si Mtume Muhammad, mtume wa mwisho ni Ahmad.
Ni hicho kizazi.
Kwa reference gani?
Ndio anakuja.
Qur'ani bado yarejelewa Qur'ani. Qur'ani Nabii Musa anapoambia wana Israeli kwamba nini? Kwamba baada yangu kutakuja nani? Mtu anaitwa Ahmad. Hasa sema huu ni Muhammad, kwa hivyo lazima kuje Ahmad.
Na unamfuata Muhammad?
Wamfuata yuko katika silsila, lakini kuna wa mwisho wao.
Mhm. Okay. Mhm.
Sijui kama anaelewa.
Vizuri.
Kuna dini inaitwa Durzi.
Mhm.
Kuna dini katika Uislamu inaitwa Al-Quraniyuna. Wao bwana hatufuati kingine, sisi tunataka Qur'ani tu.
Qur'ani pekee yake.
Ukija na hoja njoo na hoja Qur'ani.
Mhm.
Kwa hivyo haya mpaka tuelewe ndio tuweza kukaa tukazungumza.
Mhm.
Lakini sisi tumekaa katika mazingira, sisi tutakupigania nani yuko sawa.
Kabisa.
Si nani tuweza zungumza naye, sisi ndo tuko sawa zaidi, na sisi ndo tuna pepo, na sisi ndo tugawanya pepo. Kwa hivyo kuna watu tushawapashiria moto tayari tukiwa duniani, wewe enda motoni, wewe enda peponi, sisi tushawapatia pepo na tushawapatia moto.
Lakini hapo ndo kuna kibarua dokta, kwa sababu lazima nijione sawa kwanza, upende nisipende, kwa sababu lazima nifuate njia sawa.
Sasa hapo ndo makosa.
Sasa lazima nikuwe pahali sawa kwanza.
Kufuata njia sawa na kujiona sawa vitu vile tofauti.
Ehe. Ehe.
Angalia, waweza kuwa wewe watafuta njia sawa kwa sababu wajua cheki
Mhm.
huu Uislamu alhamdulillah ni neema kubwa, lakini lau mpaka tuelewe.
Kweli.
Na Mtume kesha sema kwamba bwana, huu Uislamu utakuja gawanyika mbali na Mayahudi 71, Wakristo 72 na Uislamu 73. Sasa swala. Na katika haya 73 vikundi mlivyojigawanya, mmoja tu peke yake ndio yuko sawa, ndio itakuwa sawa.
Mm.
Sasa swala, wewe wajijuaje kama sawa?
Mm.
Haya, tusiate hapo.
Utafiti wangu. Ehe.
Kuna Mkristo amesilimu uzunguni baada ya miaka mingi kufanya research, akasema bana, mimi nimependa hii dini, nataka kuwa Muislamu.
Mhm.
Okay, very good. Sasa akasilimishwa. Sasa katika hoja za kusoma akaja kusoma hii hadithi kwamba Uislamu utagawanyika mara 73. Sasa swala akasema, sisi tutajuaje kama tuko sawa? Imamu akamjibu kwa urahisi, ona hapa sisi ukitizama kuna misikiti mingapi?
Mhm.
Akamwambia 73 yote.
Ehe.
Kwa hivyo iliyobakia moja ni gani? Ni yenu. Sasa hii ndio sisi tuko sawa hapo ulipo, kwa sababu zile zingine ni 72 ndio zilizotajwa zile za makosa. Kwa hivyo hii ndio ya sawa sawa.
Ndio. Ehe.
Sijui kama anaelewa.
Vizuri.
Kabisa.
Sisi kuwa tumeanzishwa na kusoma, someni ili nini? Ili upate kujua mwenendo wako, si kufuata blindly. Dini haiendi namna hiyo, hakuna dini inatuambia namna hiyo. Sawa, tuna viongozi sawa, kuna watu tutapata elimu kutoka kwao, lakini wewe wajiongeza vipi wewe mwenyewe?
Kwa hivyo inamaanisha nisijiweke pahali ambapo mimi naona kwamba niko sawa, ama nisitosheke kwamba niseme hapa niko sawa.
Huwezi. Very good.
Ehe.
Hutosheki wewe, saa zote wewe unaingia katika research kutafuta kosa gani twafanya, kwa sababu tusemeni ukweli, hata wazazi wetu Kuna makosa alikuwa akifanya kidini, hawajui maskini, lakini kielimu yao imefika pale.
Mwisho.
Lakini sasa wewe kwa sababu umeweza kutoka, wewe tizama leo wengi wameweza kutoka wakaenda Masri kusoma, alhamdulillah, Madina, Sudan, wengi wameweza kusoma.
Mhm.
Elimu yao huwezi kufananisha na wale waliosoma hapa hapa tu miaka yote.
Mhm.
Sijui kama naelewa. Kuna upana wa elimu la kwanza. La pili, kuna exposure ambayo ni elimu peke yake. Nataka unielewe vizuri.
Mhm.
Exposure ina elimu kubwa pia, mbali na kile kitabu ulichokisoma. Kivipi? Patie mfano.
Mhm.
Katika historia Imam Shafi alikuja katika wakati akatoa hukumu kiyeye, na katika elimu alosoma. Na kumbuka Imam Shafi si mimi na wewe abu, mtu ana elimu, mtu ni genius.
Ni watu ambao yani maisha yake yote imekuwa kusoma tu.
Yes, ni genius huyu mtu. Mtu kiasi akitizama tu yashahifadhi.
Ni talent hiyo
Mm.
Sijui kama anaelewa.
wanasema.
Huwezi kujifanisha wewe na yeye. Kutoa hukumu ya kwa bana kiyeye. Hayato kitawada bwana, kuna kama kibibi mzee, sidhani kakutangua udhu, kwa sababu kiyeye hauwezi kuwa na hisia. Kweli utakuwa na hisia na kibibi mzee.
Hakuna.
Sijui kama anaelewa.
Mhm.
Mm.
Lakini haya maneno yalibadilika alipokuwa safiri.
Yeah.
Alikuta kijana poetry aliyoiandika kibibi mzee na anavyomsifu na mapenzi aliyokuwa nao.
Mm.
Anasema
Hisia zipo.
Imebadilika.
sijui kama anaelewa.
Mhm.
Kwa hivyo kuna exposure kakuelimisha kumbe mimi siku zote kwa sababu culture yangu yaweza kuwa yafikiria namna hii. Na by the way, culture has a big influence katika dini.
Mhm. Ndio.
Utakuta dini hii hii lakini katika culture tofauti kukawa na influence fulani, ukawa watu wafanya kitu fulani. Hii mbona sisi ilikuwa tuifanye hivi vipi?
Imeenda.
Imetoka wapi?
Lakini sasa hapa pia kuna tatizo, nasoma kwa nani? Kwa sababu unajua pia hapa ukuwaga na mtihani sana, kwa sababu mwenye anasoma kwake tayari ashajiwekea kwamba mimi kile ambacho unasoma kwangu ndio final, hufai kusoma kwa mwingine, mimi ndio mwalimu wako.
Kila mmoja ameshatoa hukumu yake.
Sasa hapa bado kuna kuwaga na kibarua kwamba nisome kwa nani, kwa sababu unaweza kusoma kwa huyu ana msimamo wake, utasoma kwa nani? Ama ukisoma kwa mtu mmoja inatosha.
Hauwezi soma kwa mtu mmoja hapo, kwa sababu hakuna mtu aliyokuwa anafanya kila kitu.
Ndio.
Mfano nitakupa, kuna mtu aweza kuwa ni mzuri katika swala la kufasiri Qur'ani, na ukasoma kwake kufasiri Qur'ani ikawa na ilmu kubwa, lakini huyu huyu unaosoma kwake kuna vitabu vimeandikwa ambapo yeye ndo anarifaa, haandiki yeye vile vitabu.
Mhm. Mhm.
Sijui kama anaelewa.
Ndio.
Hata ile fasiri inapofasiriwa kuna reference atoa, kama ni kwa Tabrani, kama ni kwa Ibn Kathir, kama kuna reference aitoa mahali kwamba mimi nimesoma hii, natafuta hii fasiri hii, hii ndo naelewa zaidi, ndo nikufundishe wewe.
Mhm.
Kwa hivyo na wewe waweza kujiongeza. Sasa nishasoma kwa huyu, najiongeza wapi? Lakini pili, haizi kuwa na ana elimu ya kila kitu. Make ndani yetu kuna kina Muhammad ibn Sirin ambao walikuwa ni wafasiri wakubwa wa ndoto na ni wasomaji wa dini na walimu wakubwa katika philosophy.
Ndio.
Kuna watu walikuwa wazuri katika psychology na bado ni dini.
Mhm.
Kuna watu wazuri katika philosophy na bado ni dini. Kuna watu wazuri katika fikri na bado ni dini. Sera bado ni dini. Na bado sera kukawa hii bwana tuone haikuthibiti, na ushahidi wake ni 1 2 3.
Kwa hivyo nisitegemee mwalimu mmoja akanifundisha kila kitu. Mhm.
Huwezi kusema leo basi ingekuwa ni hivyo basi leo hata skuli tungeweka mwalimu mmoja tosha, kwa sababu atatufundisha maths, English na kila kitu, aingie kilini.
Mhm. Chekechea inafanyika.
Lakini wanasema walimu ni wengi lakini mfumo ni ule mmoja.
Naam. Ndio.
Mfumo waweza kuwa na huwezi kuwa mfumo pia ni mmoja, kwa sababu yule msomaji pia ana njia tofauti ya kufahamu. Hamisi, tufahamu swala hili. Labda ni kwa ufafanuzi nifahamu. Kuna watu wanapenda kusoma wao wenyewe ndio wanafahamu, yani mpaka umpate kitabu asome mwenyewe ndio atafahamu.
Mhm.
Mwingine ukimpa vile hakuelewi kabisa, ile afahamu, mpaka umueleze kile kilichoandikwa ndio afahamu.
Mhm.
Na kuna mwingine mpaka apate visual presentation. Ndio leo vitabu vingi vimebadilika sasa wakaviweka movie, si bure, kwa
Mhm.
Mhm.
sababu kuna watu
Haizi elewa kwa kusoma mpaka
mimi unipate bana kitabu kina peji 200, mimi nitasoma saa ngapi?
Mhm.
Afadhali hii ya dakika 45 movie ama saa 1:30 nitakisoma hapa hapa. Kia ataelewa zaidi pale. Na sote tuko tofauti. Sasa ukiniambia mfumo ni mmoja itakuwaje? Na sote twafahamu tofauti.
Haya, msikilizaji, 55 baada ya saa 2 ndio hizi wanasema nuggets ambazo ni nuggets of wisdom tunazipata hapa kutoka kwa Dr. Bahaidar ambaye tuko naye hapa msikilizaji mpaka mwendo wa saa 4. Tutakuwa tunaweza kujua pia kuhusiana na safari hii. Tunafanya ualishi rasmi kwamba tunamwalika tena hapa msikilizaji, baada ya safari ndefu tu atakuwa anatueleza ni kipi ambacho aliweza kupalilia katika safari hii na ni nini ambacho anaweza kutupatia, kwa sababu hivi sasa kama unavyosikia Hamis, tunayo kazi kubwa sana ya kuweza kuhakikisha kwamba tunapatana katika madini Japo tusije tukajiweka kwamba sisi we are more special than others, wakati ambapo hata kusoma hatusomi.
Naam. Kabisa.
Kama ni dhehebu, unasikia mtu anakuambia mimi sifanyi kitu fulani kabisa, ukimuuliza sababu ni nini, hana elimu. Kwa hivyo elimu ni muhimu msikilizaji. Haya yote tutayazungumza katika awamu ya pili, na pia kumbuka katika awamu ya mwisho pia tuko tunakukaribisha hapa katika kuweza kuuliza maswali na vile vile msikilizaji kuweza kuchangia katika kipindi hiki cha Dau. Waweza kusema nasi katika nambari zetu za simu, kumbuka 0727444454. Nikukumbushe kuhusiana na